Ndugu zangu kutoka Nyanza, Musa amezeeka, ana miaka 80. Tafadhali, wewe una miaka 30, mtu wa miaka 80, miaka 86 anakupepea akili. Ule ni mzee, mwekee moto makaa mengi, aote moto na endelea kuambia history vile Kenyatta alikuwa, vile Moi alikuwa nini, lakini sio sasa hii anaanza kukuambia tuende kwa Ruto. Raila saa hii ni mzee, tunampenda. Hata kama hatuchai mpigia kura, saa hii tunamheshimu kama mzee. Mimi nataka kuzungumza kusema hivi. Kuna watu hii Kenya waelewi, hata waelewi katiba. Kwa sababu gani? Hii ni wakati wa kazi, bunge haijavunjwa, mtu anataka Kalonzo kampeni. Huyu mtu mwenyewe muulize yeye mwenyewe ana kazi. Wewe unataka bunge ivunjwe 2025, bado miaka 2 mbele, unataka Kalonzo asunguke. Na kulingana na Kalonzo kusunguka, Kalonzo atatumia nini? Saa hii mtu kama Kalonzo saa hii ni msomi, ni lawyer. Akili anatumia. Si lazima ukuwe unaunguruma ama uvae sufuria ndio onekane sasa wewe ni mkali. Ama uanze kutishia watu. Mtu kama Kalonzo akianza sasa kusunguka na ndege saa hii, bado miaka 2 mbele. Hiyo ndege mafuta utamwekea asunguke ama ataitisa mchango? Number 2, mimi niliwaambia vile niliangalia siasa ya Kibaki. Hakuna mkutano Kibaki yenye alikuwa ana attend. Kibaki anapanga mkutano ya kushinda 2022. Watu walikuwa pale mbele ni kina Martha Karua na wengineo wenye walikuwa ile wakati Raila alikuja akatandia, wakati anadanganya ya Simeon Nyachae ati amupee milioni sijui bilioni ngapi, Nyachae akamwambia mimi siongani, kama nikuchukua nichukue. Sasa ndiye alikimbia akapata kina Martha Karua wamemaliza mkutano, akatandia hiyo pasi, akasema yeye ndiye amesupport Kibaki 2022. Kwa nini nimeongea hivyo? Usiangalie Kalonzo, nimekuambia kila siku wewe unakuja bunge kila siku hapa hata usikii mambo naongea ama Kiswahili naongea vibaya. Mimi nimekuambia hivi, usiangalie Kalonzo. Angalia wenye wamemshika Kalonzo ni akina nani. Kitu ya kwanza wale watu wenye wamesoma siasa, angalia Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta kwanza ndio amefungulia Kalonzo mlango, kumpea Kabogo apomoe ile serikali ya Ruto, kumpea ule Kiunjuri ule mwe gavana. Amempea watu wa kufungua ile mlango kuharibu serikali ya Ruto, kina Joho. Hao kina Badi waharibu serikali kwa sababu hakuna kitu wanafanya. Wewe ni finance na hakuna mahali umeisimama utuelezee wewe ni waziri wani. Sijaona bendera ya mwaziri yote ikipita hapa barabara tangu achaguliwe. Kwani si Matiang'i walikuwa wanapita, unasikia hata Matiang'i anasimama kwa project, anafungua project fulani anasema ni waziri wa education, anashika hata mtu huyo gamba amepewa Mkisii, ameenda shule gani aseme mimi ni waziri, hata ingie na gari. Ruto hana mawaziri. Na wenye ameongezwa kabisa ni wale wanamuua. Wacha nigusie ya corruption ndio wengine wachangie. Corruption number 2. Uhuru Muigai Kenyatta ametengeneza barabara hata kama alikuwa corruption. Uhuru hii barabara ametengenezea 4 billion na tuko na evidence. Lakini amekula mbili. Tumeona barabara. Wewe umeona barabara na amekula mbili. Wewe unataka hizo mbili ama unataka barabara? Number 3, Ruto amefungua economic zone. Budget ya 2023 2024 imesomwa, Dongo Kundu industry itengenezwe, budget imesomewa na ikawekewa pesa, hatujaona kitu hata chiwe, pesa imekuliwa yote. Wewe hiyo ni corruption ama ni nini? Number 3, umetoa watu NHIF umewapeleka SHA. Pesa yangu niliweka kwa NHIF hujaniletea paro, unataka niweke pesa nyingine hapo SHA. Hiyo ni nini? Hata kama unachukua watu, hiyo ni nini? Mimi nataka kumaliza Mr. Speaker, niseme hivi. Kwa wale saa hii kwanza, kwa wale saa hii wanafuata mtu ati mtu wangu amesaa sema. Kwa kama wale kule Kisii, Mr. Senator Onyonka alisimama na ile msimamo. Watu wote kama Simba Arati naye angefuata huyo msimamo aseme a hapa hata kama umeleta hii ng'ombe tukule, lakini kuna wenye wanaumia pale. Sisi hatuwezi serekea hapa.
Wakenya wako na utu kukue kitu, lakini si ati wewe unaona wenzako wanaumia, wewe unacheka tu unasema hey, hey, sio Sora ameumia. Mimi naumia leo, kesho wewe unaumia, na siri naumia, mimi siwezi umia, mimi ni ngofu zangu. Mimi ninaangalia wale wanaumia huko. Kwa hivyo mandugu zangu kutoka Nyanza, Musa amezeeka ana miaka 80. Tafadhali wewe una miaka 30, mtu wa miaka 80, miaka 86 anakupepea akili. Ule ni mzee, mwekee moto makaa mengi, aote moto na endelea kuendelea kuambia history vile Kenyatta alikuwa, vile Moi alikuwa nini, lakini sio saa hii anaanza kukuambia tuende kwa Ruto. Raila saa hii ni mzee, tunampenda. Hata kama hatuchai mpigia kura, saa hii tunamheshimu kama mzee. Lakini ile kitambo 207 nini alikuwa anatuambianga vitu. Lakini saa hii tumuelewe ni mzee. Wewe ndio sasa umshauri, umwambie hapo mahali umeingia, tunaumia. Pesa housing inakatwa, nyumba tano zimejengwa hapa nyuma. Na unaendelea kila mwezi unanikata nyumba. Sasa nyumba kila mwezi EPZ inachukua watu 300. Kila mtu akikatwa zile nyumba zitajengwa. Zile tano zimejengwa pale nyuma. We kila mwezi unakatwa nyumba, Mombasa yote inakatwa nyumba, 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 pesa, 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 na nyumba tano zimejengwa pale. Hiyo ni corruption ama ni nini? Wewe mwenye unaenda kusema tumeongea vibaya kwa media, uliza zile nyumba tano umekata kampuni zote, watu wote, wafanyikazi wote wa Mombasa, umekata EPZ zote, kampuni zote, port site nini, Green Park zote umekata wafanyikazi, alafu umejenga nyumba tano. Enda ujiulize, ukija kuchukua watu zile nyumba tano, hizo pesa zote umekata Mombasa County, je, hizo pesa unapeleka wapi? Asante.